Hadhara. Angalia umma wa maelfu ya watu hawa. Tangu asubuhi mpaka sasa nimeshakutana na watu sijui elfu ngapi. Huo ndio uhuru wa watu. Watu waseme, wenye hasira wacheue hasira zao, si ndio jamani? Miaka 7 na nusu, kwa sababu tulikuwa na mtawala mmoja mbabe ambaye anakiangalia chama chake peke yake, akanyima Watanzania wote uhuru wa kukutana na kuzungumza maisha yao. Chadema tunasema kile kifungo cha miaka 7 tulichopewa na Magufuli tusikiruhusu kirudi tena. Na mimi nilitoka gerezani, siku natoka gerezani siku ya kwanza baada ya kupiga mzigo Ukonga miezi 8. Unajua nyinyi mkisikia gerezani nafikiri mchezo. Kumuta miezi 8 mzee pale Ukonga pale maximum prison ile, security prison. Mama akaniletea ujumbe niko jela, akambia Kamanda Mbowe naomba tuonane. Nikamwambia sawa Maza, nitakuja Ikulu, hamna noma. Nikaenda Ikulu nikakaa na Maza. Ananiambia pole, nikamwambia wewe si ndio umenifunga? Unasemaje mama? Anasema sasa Mbowe tunafanyaje? Nimeona taifa limetaharuki sana. Nikasema taarifa limetaharuki kwa sababu umeamua kuendeleza dhambi za mwenda zake. Mama, ukitaka nchi hii isimame, iwe na mtengamano, simamia haki katika nchi hii. Usisimamie haki za chama chako, simamia haki kwa kila Mtanzania, awe ni wa CCM, awe ni wa Chadema, awe ni mkabila gani, simamia haki kwa watu wote. Hapo Chadema tutaelewana. Na katika kusimamia haki, kwanza ruhusu mikutano ya hadhara, tubadilishe sheria za uchaguzi, tubadilishe katiba ya nchi, turekebishe makosa yote ya nyuma, ili tujenge taifa la watu wanaoelewana. Mama akaniambia, mama unasemaje hapo? Akanaomba naona imekaa vizuri kama Mbowe. Kaambia twende tukaongea na vyombo vya habari. Tukaenda kwenye vyombo vya habari mjela jela na rais. Tukawaambia kwamba tunataka tusimamie haki. Kwa hiyo mnasemaje watu? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Jambo la tatu, ulio msingi wa Chadema. Chama hiki kinaamini katika kuwapata viongozi wa watu kutokana na kura halali za watu. Tanzania inafitinika kwa sababu tunapata viongozi walioingia kwa njia ya giza kwenye madaraka ya nchi. Ukishapata kiongozi mwizi, mwizi wa kura, akiingia kwenye ofisi za umma anakuwa mwizi wa rasilimali za umma. Uongo kweli? Wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji walipatikana kwa njia za giza. Tanzania nzima nakopita hakuna mahali kokote viongozi wa serikali za mitaa wa CCM wanawasomea wananchi wao mapato na matumizi ya serikali kwa sababu ya wizi na rushwa na dhuluma. Sasa ndugu zangu, Chadema tunasema tunataka uchaguzi mkuu ujao, uchaguzi ukasimamiwa na tume huru ya uchaguzi, uchaguzi kuanzia vijiji, vitongoji, mitaa, uchaguzi mkuu mpaka kwa rais usimamiwe na tume huru, wala sio tume iliyotengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Iwe tume huru ambayo inakubalika kwa vyama vyote na makundi yote, ili uchaguzi wetu ukawe uchaguzi wa halali. Mnasemaje Igunga? Wangapi wanaunga mkono hoja hiyo? Ndio sababu unasema simamia na Chadema, kwa sababu unaamini katika vitu vinavyojenga imani ya Chadema. Cha kwanza nimesema ni haki, cha pili nimesema ni uhuru wa watu, cha tatu nimesema ni demokrasia, cha nne na cha mwisho, chama chetu, sera zake, serikali tutakayounda itakuwa ni serikali ambayo msingi wa kwanza itasimamia maendeleo ya watu. Serikali ya CCM leo haisimamii maendeleo ya watu. Na kitu kimoja ambacho nimekikuta na kinanishangaza, Watanzania wote wanalalamika maisha, lakini wengi hawajui nani anasababisha ugumu wa maisha. Wanafikiri ni Mungu tu kaamua maisha yawe ghali. Maisha yetu yanakuwa ya gharama kwa sababu ya watawala wetu. Wanatengeneza na wanasimamia sera ambazo zinawafukarisha wananchi wetu, zinawafanya masikini. Nimetoa mifano, nitairudia tena ili mnielewe vizuri watu wa Igunga. Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inatoza kodi kuliko serikali nyingine yote katika Afrika. Na kwa sababu ya kutoza kodi nyingi na tozo nyingi, maisha ya wananchi yamekuwa ghali na wao hawajui wanalipa kodi.
Wananchi walio wengi hawajui wanalipa kodi. Sikiliza, sikiliza. Nimetoa mfano huu kila mahali ninakokwenda na watu wanashangaa. Mfuko wa simenti Igunga ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 20,000. Sikiliza basi, sikiliza Igunga. Sawa, 20, 22, 23, hata 25 ndio range yake, si ndio? Kutokana na aina gani ya simenti, maana kuna simenti za aina tofauti. Sasa basi, kitu ambacho wananchi wengi hawajui, unapokwenda dukani kununua mfuko wa simenti, aidha ujenge nyumba yako ama urepee nyumba yako, ambacho wengi hamjui, ile shilingi 22,000 ya simenti unayonunua, shilingi 10,000 na zaidi ni kodi ya serikali. Sijui unanielewa? Kwamba mfuko unapotoka kwenye kiwanda cha simenti, mimi nimekaa bungeni miaka 20, kwa hiyo naongea kitu nachokijua. Mfuko wa simenti kiwandani ni kama shilingi 9,000. Zinaanza kodi za serikali hapo. Kwenye kila kiwanda cha simenti ndani kule kuna maofisa wa kodi wa TRA, kazi yao ni kuhesabu mifuko na kuongeza bei. Kwenye kila mfuko wa simenti serikali ina kodi mchanganyiko zaidi ya shilingi 10,000. Unaponunua mfuko hapa shilingi 22,000, jua 10,000 inaishia hazina ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tunasema ni lazima wananchi watozwe kodi, lakini toza wananchi wako kodi ya kidogo ili nafuu ya maisha ipatikane. Wananchi wetu wanalala kwenye nyumba za udongo, wengine nyumba za bati. Unaweka simenti kodi 10,000, kwa nini usifanye kodi shilingi 1,000 ukatoa nafuu kwa wananchi? Simenti ingawa shilingi 13,000, 14,000 inakwenda mpaka 25 kwa sababu ya kodi ya serikali. Bati, gharama ya bati, kila bati moja kwa kutegemea na rangi na geji yake, mabati, wacha vigae, mabati, kwenye kila bati serikali ya Chama cha Mapinduzi inaweka kodi ya zaidi ya shilingi 8,000 kwenye bati moja. Kwa hiyo mnanunua mabati, mnaona kila siku yanapanda bei. Angalia bia. Bia kiwandani ni shilingi 950. Kwenye kila chupa ya bia serikali ya CCM inaweka kodi shilingi 1,000. Wananchi wanashindwa kunywa bia, wanaishia kunywa mataputapu, makimpumu, manini, uongo. Yaani bia ambayo unafanyia faini siku ya harusi ya mtu, ukiipata unaikunguta kiroho. Unajiuliza hii akili ya matope. Tanzania tuna watu milioni 64. Watu wenye umri wa kunywa bia ni kama watu milioni 30. Kama watu milioni 30 wana uwezo wa kunywa bia, wanaokunywa bia Tanzania leo, nawaambieni hawafiki milioni 1. Hawa watu milioni 29 makimpumu, marudisi, magongo, mabege, mapombe ambayo hajapimika. Akili matope. Shusha kodi, bia ziwe bei rahisi, watu wenye pombe zilizopimika, kuza uchumi, jenga viwanda kila mkoa, watu wapate ajira. Hawa jamaa hawana akili hiyo.